Ni kwa sababu ulimwengu wa roho unatembea na matamko. Kama somo hili utalifuatilia na ulishawahi kusikia mafundisho yangu, nilishawahi kufundisha somo linaloitwa mabadilishano, vita vya kiroho na mabadilishano ya kiuovu. Kwa wale wanaokumbuka, adui anaweza akageuza mambo yako kwa matamko, akageuza hali yako kwa matamko, akageuza uchumi wako kwa matamko, akageuza tabia za mtu kwa matamko. Naomba toe mfano na nyie wazazi muwe makini. Tuna wazazi wamewatukana watoto, wamewalani kwa maneno yao, halafu wanafikiria ni mambo ya kawaida tu. Jiepushe na maneno mabaya hata kwa watoto wetu. Nilikutana na ushuhuda mmoja sio mzuri wa matamko. Binti mmoja alikuwa anasoma sekondari. Unajua kuna watoto hawapendi sana kampani, labda ni binti hapendi kampani za wadada wenzake. Hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Ni kitu tu cha hulka fulani, japo na yenyewe tunataka tumtrain. Mzazi mmoja binti yake akawa hana kampani nyingi za kusoma na wasichana wenzake, ana kampani na wavulana ambao wanasoma. Yule binti alikuwa na matazamio yake na alikuwa anajitahidi kusoma, akaona wasichana ni wazembe kusoma, mara ni story, mara wanaelezana fulani kanitongoza. Yeye akasema mimi ninataka nisome nifikie hatima yangu na malengo yangu. Sasa kitu ambacho kilimkera baba yake, watu waliokuwa wanasoma nao wengi ni wavulana, na wale wavulana walimchukulia kama ni dada yao, na binti alikuwa ameokoka. Baba alikuwa ni mpagani, lakini anaenda kanisani. Cheki mwenzako mwambie tuna wapagani ambao wako hata kanisani. Mwambie ile wanaingia watu wangapi? Na mapagani yako makanisani yanaimba pambio. Tuna wachungaji mapagani, tuna maaskofu wapagani, tuna watu mapagani kibao, waimba kwaya wapagani wapo. Mungu ila wanaimba habari za Mungu. Hawana Mungu, wanahubiri habari za Mungu. Ni waovu, lakini wanasema kuna siku maalum za kusema habari za Mungu ambazo ni Jumapili. Muulize mwenzako, mwambie usije ukawa mpagani lakini uko kanisani. Wako kanisani ni wa Jumapili. Mcheki mwenzako. Sisemi Jumapili ni mbaya, wewe njoo tu. Ila usije kipagani. Mwambie mwenzako karibu kanisani. Mkaribishe jirani yako kanisani, mwambie karibu sana kanisani. Ndio wataingia kwenye kipindi cha dhiki kuu, ila wanaelewa tukicheza kidogo hapa ndio imetoka, na ndio watakaoweza kuvumilia mateso ya mpinga Kristo na yule nabii wa uongo. Ila awamu ya kwanza kilaini. Mwambie mwenzako awamu ya kwanza ndio tunavumilia vumilia kidesign kama hivi. Vikija vijaribu havitushushi chini. Tuna shida hata kwa binde binde. Kwa sababu awamu ya kwanza tuko wengi. Ila awamu ya pili wachache sana watamudu hiyo. Naomba niko kwenye wazazi. Yule binti akatamkiwa siku moja baba yake, matamko, nguvu ya matamko. Baba yake akamtamkia. Akamwambia, wewe kwanza kwa nini unaandamana na wavulana kila wakati? Akamwambia, baba, wanafunzi wenzangu. Na wale wavulana walikuwa waungwana. Ukikuta binti yako anasindikizwa na mvulana halafu amfikishi nyumbani, anaishia kwenye kona, anza kumfuatilia. Ila anayejileta mpaka nyumbani mawili, mkwe au ana adabu. Imekaa vizuri hiyo. Ila ambaye hataki, kama ni mwanafunzi mwenzake, anamsindikiza, akifika pale anachungulia, anarudi. Hutilia mashaka mahusiano yao. Ila kama anakuja mpaka sababu baba, Bwana asifiwe. Sasa shikamoo baba, usitafute wewe umeokoka, achana nayo kwanza hayo. Wewe shughulika na mwanao. Kwa nini maana wasiookoka? Waliookoka hata mashuleni wengine hawasomagi vizuri. Kweli si kweli? Kwanza walokole tuna matatizo kweli. Ukimpa kazi uwe na maombi nyuma. Kweli si kweli?
Unampa kazi ya hapo kwa hapo, ukimpa kibarua mlokole huku nyuma, endelea na maombi, anaweza akamwambia shetani kajiinua, akaishia pale, pesa kala. Fanya akaanza kumnenea mwanaye maneno mabaya, akaanza kumtukana, akaanza kumwambia we muhuni, wewe unaambatana na mavulana utakuwa malaya. Mtoto akaumia, binti yule akaumia. Sababu mimi siyo malaya, hawa ni wenzangu tunasoma nao na wananisaidia masomo yale ambayo siwezi, sina uwezo nao wa kutosha. Hamna malaya wewe tu. Hivi mzazi unathubutu kumwambia mwanao malaya, halafu unatarajia nini? Hilo kwenye ulimwengu wa roho ni tamko. Siku moja yule mtoto wakawa na mitihani, kachelewa kurudi. Alivyoingia tu baba akamdaka, we malaya ndio umerudi. Binti yule kwa uchungu alilia sana. Alimuuliza baba yake neno moja, akamwambia baba, unawafahamu malaya au unawasikia? Huku ana uchungu analia. Akamwambia baba, nakuuliza, unawajua malaya au unawasikia? Baba akasema hebu toka hapa, ondoa malaya wako hapa. Mtoto akaenda chumbani akalia sana, uchungu kamuingia, neema ikaondoka. Akaenda akamwambia baba, sikilizwa, sijawahi kutembea na mvulana wala sijawahi kufanya uzinzi, mimi sio malaya, ila sasa kama ulikuwa hujui malaya utawaona. Akaondoka, akakataa shule, akaacha shule. Siku ameondoka akavaa nusu uchi, akaenda kwa wavulana ambao walikuwa wanamtaka, alikuwa anakataa. Akaanza kuvaa vinguo vya ajabu. Mtoto akawa ni mhuni. Baba hata akimkemea, we nini ziko uliozaa, sema hawa ndio malaya waliokuwa unawatafuta, sasa ndio nakuonyesha umalaya watu, mamalaya wanavyokaa na machangudoa wanavyokaa. Mtoto aliharibika, mama yake akalia, wafanyeje? Pepo wakaingia kwa yule mtoto. Kilichomuokoa yule mtoto, mama yake akamleta kanisani. Wakati tunafanya maombi, maombi yalipofanyika, pepo yule akasema huyu mtoto ni mtoto mzuri, ila baba yake ndiye aliyemharibu. Sisi tulivizia tamko, baba yake alivyosema ni malaya, sisi tuliingia tukaikoroga nafsi yake kwamba sasa awe mbaya, tukaingiza ubaya kwenye nafsi yake, akakata tamaa, akaamua kuwa malaya. Na anasema pepo akasema huyu ana bahati sana, Mungu wake anampenda, kwa sababu tulikuwa tunataka tumuue kwa ukimwi. Anasema tulimletea wanaume wengi wenye ukimwi, ila kila tukileta mwenye ukimwi anamkataa, anatembea na wasio na ukimwi. Anasema hiyo ndio pona yake, ila tulitaka tumuue kwa HIV. Pepo likasema hivi, sasa anarudi kwa Yesu, sisi tunaondoka, ila siku akimwacha Yesu tu tunamkamatisha ukimwi. Kwa herini, pepo likaondoka. Wakati huo ndugu zake wanasikiliza, mama analia, baba analia. Nguvu ya matamko. Mara nyingi tuna watu wanapita kwenye changamoto kwa sababu ya matamko. Tumewafanya watu waonekane kama vinyago kwa sababu ya matamko. Tumewafanya watu waondoke kwenye utu wao kwa sababu ya matamko. Wengine ile roho ya kushindwa imewakamata kwa sababu wewe nao utafanya nini? Hamna kitu hapo, wewe hamna lolote. Mtoto anaenda shule, mzazi alishasema hapa hamna kitu. Unampeleka wa nini hadi unasema hamna kitu? Tulipaswa tuwajenge. Kama kuna kosa limetokea, linda kinywa chako na matamko yako kuliko vitu vingine. Na niwaonye wazazi, Mtoto akikosea, acha matusi, chukua kiboko, piga, maliza kimya kimya. Sio kiboko kinasindikizwa na tusi. Maumivu yataondoka, ila yale maneno yataishi. Kimya. Nasema hivi, usichanganye adhabu na matusi. Maumivu ya fimbo yataisha, ila lile tusi halitaondoka, yale matamko hayataondoka, ataishi nayo. Na ulimwengu wa roho uko makini, sensitive, kutafuta huyu mzazi atatamka nini, huyu mwenye mamlaka atatamka nini, huyu mwenye cheo atatamka nini. Maana mwenye kutamka lazima awe na nguvu nyingine ndani yake. Wengine wametamkia waume zao maneno mabovu, wengine wametamkia wake zao maneno mabovu, wengine wametamkia wazazi wao matamko mabovu. Hivyo tunaishi kwenye vifungo vya kujitamkia au kutamkiwa. Unaomba mambo hayakai kwa sababu hujui ni wapi ulipojifunga. Naomba ukumbuke andiko hili. Nchi inaambiwa iweke kumbukumbu za Konia, na pale mstari wa 30 imeandikwa, andika maneno haya, andika habari hii. Habari zetu zipo kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa nchi. Kuna mahali, I remember one day, siku moja nakumbuka alikuwa nahubiri mahali fulani, nikatamka tu neno, ilikuwa ni conference moja, nikatamka nikasema, hapa mlipokaa kuanzia sasa ninatamka nguvu za Mungu ziko kila mahali. Wakati natamka vile, lile tamko langu, malaika wakaenda wakakamata eneo lile. Watu wakishika tu ukuta wanaanguka, wananena kwa lugha, maana lile tamko kwenye ulimwengu wa roho lilikuwa halisi, lilikuwa ni kitu halisi. Kila tamko nyuma yake kuna roho inayofuatilia ili ipate kulitimiza. Chochote unachokisema kwenye ulimwengu wa roho, kuna nguvu ya kiroho, kuna roho, iwe ni njema au ni nzuri. Biblia inasema kwenye Mithali, uzima na mauti vimewekwa kwenye uwezo wa ulimi, nao wautumiao watakula matunda yake. Waupendao, wanaojua kutumia, nilieleza kanuni za kiroho, wanafaidi matunda yake. Wasiojua kutumia ndio wahanga wa laana za kutamkiwa na kutamka. Kanuni za kiroho nimesema zinafanya kazi kwa wote, kuzitumia wanafaidi matokeo yake.